Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwamba anatuongoza, anatutetea na kutupigania katika maisha. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapoendelea kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, mwenyewe hutuongoza, hututetea katika maisha yetu ya kila siku. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Luka 11. Tasoma mstari wa 14 hadi 23. Siku moja Yesu alikuwa anamfukuza pepo aliyemfanya mtu mmoja kuwa bubu. Basi huyo pepo alipomtoka yule mtu akaweza kuongea. Hata umati wa watu ukashangaa. Lakini baadhi ya watu hao wakasema, anawafukuza pepo kwa uwezo wa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wengine wakimjaribu wakamtaka afanye ishara kuonesha kama alikuwa na idhini kutoka mbinguni. Lakini yeye akiwa anayajua mawazo yao, akawaambia, ufalme wowote uliogawanyika vikundi vinavyopingana hauwezi kudumu. Kadhalika jamaa yeyote iliyo na mafarakano huangamia. Kama shetani anajipinga mwenyewe, utawala wake utasimamaje? Mnasemaje basi kwamba ninawafukuza pepo kwa uwezo wa Beelzebuli? Kama ninafukuza pepo kwa uwezo wa Beelzebuli, wafuasi wenu huwafukuza kwa uwezo wa nani? Kwa sababu hiyo wao ndio watakao wahukumu nyinyi. Lakini ikiwa ninafukuza pepo kwa uwezo wa Mungu, basi jueni kwamba ufalme wa Mungu umekwisha fika kwenu. Mtu mwenye nguvu anapolinda jumba lake kwa silaha, mali yake yote iko salama. Lakini akija mwenye nguvu zaidi akamshambulia na kumshinda, huyo huziteka silaha zake alizotegemea na kugawanya nyara. Yeyote asiyejiunga nami ananipinga, na yeyote asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ufalme wowote uliogawanyika vikundi vinavyopingana hauwezi kudumu. Kadhalika jamaa yeyote iliyo na mafarakano huangamia. Ufalme wowote uliogawanyika vikundi vinavyopingana hauwezi kudumu.
Kadhalika jamaa yeyote iliyo na mafarakano huangamia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Ufalme na jamaa, sifa zao kuu ni umoja. Sifa zao kuu ni umoja. Familia zetu zinahitaji hii sifa ya umoja. Jamaa zetu tunahitaji sifa ya nini? Ya kuwa na umoja. Tunapokuwa na umoja, tunapofanyia mambo yetu pamoja, hata sisi kama wana Padre Pio tunapofanyia mambo yetu pamoja na ule ushirikiano na umoja, mambo yetu huenda vizuri. Umoja hutuweka vizuri. Lakini mara nyingi unapata kuna mgawanyiko, mara kabila, mara kijamii, social, kidini. Alafu tunapogawanyikana, tunampa shetani nafasi ya kutusambaratisha. Tunampa shetani nafasi ya kutuangamiza. Kwa sababu hatuna nguvu ambayo nitakana tupate kutokana na umoja wetu. Hasa hata kwenye familia zetu. Tunapogawanyikana, tunapokosa kufanyia kazi pamoja na kuingiza chuki, na kutofanyia kazi pamoja, ni sisi ndio tunaumia. Kwa hivyo kama ufalme, kama jamii, kama familia, tuwe na umoja. Tuwe na umoja. Umoja utatupa nguvu ya kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Ya kuendelea mbele hata kama ni kama familia. Tunahitaji huo umoja. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, tuendelee kutembea pamoja kama wana Padre Pio, tukisali, tukisikiliza masomo, tukifunga na kusali na kutenda yale ambayo Mungu anahitaji tufanye. Hapo tutakuwa tunajengeka vizuri. Hapo tutakuwa tunaendelea vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaambiwa siku moja Yesu alikuwa anamfukuza pepo aliyemfanya mtu mmoja kuwa bubu. Kwamba huduma, Yesu alikuwa anafanya huduma. Alikuwa anafanya huduma. Basi huyo pepo alipomtoka yule mtu akaweza kuongea, hata umati wa watu ukashangaa. Ujue wakati tunafanya huduma na Mungu mwenyewe anatenda miujiza mingi, watu wengi wanashindwa kuamini. Imekuwa kuwaje? Akapona, akaongea, akatembea. Imekuwa kuwaje? Watu wanashangaa sana, wanajiuliza maswali badala ya kuwa na imani, kwa sababu miujiza zinatendeka kwa wale ambao wako na imani. Miujiza hutendeka kwa wale ambao wako na nini? Na imani. Hasa wakati huo tunawaambia shika imani, tunaenda kusali. Shika imani ndugu yangu, dada yangu, mamangu, naenda kuombea. Watu huwa wanashangaa sana. Nimekuwa kwa huduma nyingi, mafadha wengi wamekuwa kwenye huduma. Wakati tunasali na Mungu anatenda, watu wanasema, kai, ikafanyika aje? Inaonyesha jinsi watu wengi hawasadiki kazi ya Mungu. Kumbe haijaanza saa hizi, ilianza kitambo. Hiyo pepo alimtoka huyo mtu akaongea, watu walishangaa, umati wa watu wakashangaa. Lakini baadhi ya watu hao wakasema, anawafukuza pepo kwa uwezo wa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Kwamba Kristu ameweza kufukuza pepo. Anawafukuza pepo kwa uwezo wa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Huduma inapotendeka unasikia watu wakiongea, Fulani anafanya hivi, fulani anatumia madawa, fulani anafanya hivi, na kumbe ni yeye ako na shida kwa sababu ako na imani haba. Huwa tunakuwa na masengenyo mengi kuhusu huduma ambazo tunafanya. Unasingiziwa, kama unasingizia Kristo kwamba anatumia nguvu za Beelzebulu mkuu wa pepo. Kusingiziwa mambo kwa sababu ya huduma, kusingiziwa mambo kwa sababu ya kazi ya Mungu. Hizo vitu hutendeka wana Padre Pio. Wengine wakimjaribu wakamtafuta afanye ishara kuonesha kama alikuwa na idhini kutoka mbinguni. Jamani, wanauliza Yesu maswali mengi kana kwamba ilikuwa makosa Yesu kumponya huyu bubu. Haikuwa makosa. Mbona haya maswali yote? Lakini yeye akiwa anayajua mawazo yao akawaambia, ufalme wowote uliogawanyika vikundi vinavyopingana hauwezi kudumu. Kadhalika jamaa yoyote iliyo na mafarakano huangamia. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Tuache mgawanyiko katika vikundi, katika parokia zetu, katika nchi zetu, katika mahali pa tukae na umoja. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Sisi wote ni watoto wake Mwenyezi Mungu. Mara nyingi watu wanafuata ukabila. Napata watu wamegawanyikana, chuki inaingia, chuki inaingia, alafu baadaye unapata mambo yameharibika na watu hawezi kufanya chochote. Jamani, wana Padre Pio, tukatae kutengana, tukae vizuri kwa umoja, tukae vizuri, tusaidiane, tujengane, kwa sababu hii ni kama tahadhari Kristo anatupa kwamba ufalme wote ukigawanyikana, hivyo ndio tutaisha. Ufalme wote ukigawanyikana, hivyo ndio tutafanya nini? Tutaisha na tutaisha kabisa.
Tusikubali shetani atumie fursa, nafasi ya kutengana, ya kugawanyikana, kutushambulia au kupitisha ajenda yake. Tuache kutengana, tukae vizuri, tuwe na upendo na tuishi vizuri. Kwa sababu tukitengana hatutadumu. Tukiwa na umoja tutadumu. Hata jamaa zetu ziwe na umoja. Mnasemaje basi kwamba ninawafukuza pepo kwa uwezo wa Beelzebuli? Kwa sababu Kristo na shetani sio kitu kimoja. Hapana. Kristo ni Mungu, shetani ni shetani. Na Kristo alikuja ili kuweka watu huru. Kristo alikuja ili kuweka watu huru, mimi na wewe tuwe huru. Na shetani hataki kuwe huru. Ajenda ya Kristo ni tofauti na ajenda ya shetani. Tujaribu kukataa migawanyiko. Jaribu kukataa kutengana. Unapomchagua Kristo, umemchagua Mungu. Na umechagua kupinga shetani kila wakati kwa mbinu zozote zile ambazo tutaweza kutumia kupinga shetani throughout. Kutoka kwa mwanzo Kristo alimpinga shetani, na ndio maana tunaendeleza hiyo kazi. Tunashikana pamoja kwa kupinga kazi yote ya shetani. Tunashikana mikono kupinga kazi yoyote nani? Ya shetani. Haitaendelea kati yetu. Kazi ya shetani haitaendelea kupitia kwa mikono zetu. Tunaipinga. Na vile nimesema sio kazi rahisi, inabidi tutembee pamoja. Wana Padre Pio, unapoona kazi ya Mungu inaendelea, watu wanabatizwa, watu wanakuja huduma, watu wanaombewa, watu wanafunguliwa, deliverance inafanyika. Acha kuongea mbaya. Huo umoja tunahitaji. Kwa hivyo ndani yako usilete kujichanganya ndani yako. Vile wewe ni Mkristo na umemchagua Kristo, usilete kujichanganya ndani yako. Amen. Uwe na ule msimamo.
Kwa sababu ukianza umekuja kuwa Mkristo, pia unaenda kwa wachawi, kwa waganga, unaleta nguvu zingine, unaleta mamlaka mbili, unaleta ufalme mbili ndani yako, itaishije pamoja? Kwa hivyo hata wewe ndani mwako usilete kujichanganya. Simama imara upande wa Kristo. Simama imara umtukuze Mwenyezi Mungu. Wewe endelea na kazi ya Mungu, endelea na huduma. Watu wataongea juu yako mambo mabaya, mambo machafu. Ila wewe endelea kufanya kazi ya Mungu, endelea kumtumainia na kumtegemea Mungu. Utasimamaje? Anauliza watu, kama ni hivyo mnasemaje kwamba nafukuza kwa uwezo wa Beelzebuli? Kama ni hivyo, wafuasi wenyu walikuwa wanafukuza mapepo kwa njia gani? Jamani wana Padre Pio, tunapoona kazi ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu, tujue kwamba ufalme wa Mungu uko hapa, umefika. Wenye kupagawa wanafunguliwa, wagonjwa wanapona, baraka zinaingia, tunaunganika na Mungu na imani inaendelea kuwa kubwa. Sasa tujilinde. Tunajilinda namna gani? Njia ya sala, njia ya sakramenti, kufunga, kusali, kutoa sadaka, kuishi maisha matakatifu. Tunajiwekea ulinzi mkubwa katika maisha yetu. Tunaomba Mungu atuunganishe, azidi kutuunganisha sisi kama wana Padre Pio, aunganishe pia familia zetu, tuwe na malengo mmoja, lengo moja. Tuwe na lengo moja. Kwa hivyo siku ya leo tuombee familia zetu, tuombee nchi zetu, tuombee ukoo zetu, tuwe na umoja. Na pia tuombe sisi kama wana Padre Pio tusilete mgawanyiko ndani yetu kwa kuingiza vitu ambazo sio za Mungu. Tushike mambo ya Mungu na tufuate mambo ya Mungu kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Umetuelekeza tuwe na umoja. Na pia ufalme hazijichanganyi. Naomba Mungu uachilie Roho yako Mtakatifu kule ambako tumejichanganya, kule ambako tuliwahi jichanganya. Mungu aondoe hilo. Mungu aondoe hilo, afute, na tusimame imara kwa mambo ya Mungu.
Tusimame imara kwenye kumtangaza Kristo. Mungu, pia tunaomba kazi yako, huduma yako ya uponyaji iendelee. Wa kupinga huduma, wa kusingizia na kuongea vitu vibaya kuhusu huduma, Mungu katuondolee. Tunaomba tu kazi ya Mungu izidi kuendelea katika mikono mwetu, watu endelea kubarikiwa, watu endelea kupona, waendelea kupata amani na nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Naleta wana Padre Pio mikononi mwako Mungu, kutana na mahitaji yao, wagonjwa wapone, watu ambao wanatafuta vitu tofauti wazidi kupata na wazidi kupata mema kutoka kwa mikono za Mungu. Mungu awalinde na Mungu awakinge na moto shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Tuombee, tusijichanganye, tusilete migawanyiko ndani yetu, bali tumchague tu Kristo na tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana.